Sema hayo yote ataya habari ya mtu anayewaza juu ya Bwana.
Naam.
Vyote vilivyo ndani yako vikimhimidi Bwana pamoja na vyote vilivyoko ndani yako.
Naam.
Usivitumie tu kuzini, usivitumie tu kuiba, usidhulumu, usivitumie tu kudhulumu. Unajua kuna watu wanateseka na magonjwa, halafu hata walipojenga tu walimdhulumu mjane mmoja kiwanja chake, akaamua ajenge hapo.
Ese.
Sasa Bwana anaamua kumpiga, anasema ni majaribu, ni majaribu, ni majaribu.
Naam. Ni majaribu. Ni majaribu.
Amna, haujaribiwi.
Amna.
Ni kiwanja uliomzunguka mjane ndio linakujaribu.
Ndio. Naam. Ndio.
Halikuachi ng'o. Uende kwa mtume yoyote, uende kwa nabii yoyote, halikuachi ng'o. Ndio maana mwisho wa siku anasema hapana amani kwa wabaya.
Ndio. Ndio.
Unatamani amani lakini bado unafanya mabaya, huipati ng'o.
Hauipati.
Utakuwa na fedha, haijasema kwamba hawatapata fedha wabaya, utapata fedha, lakini kila siku hautawahi kuzifurahia hizo fedha zako.
Naam. Watakuwa nazo. Naam. Ndio.
Utakuwa unatoka tu umenuna. Na uje uangaliage wafanyabiashara wengi ambao hawajaokoka, utamkuta tu lipo lina hela nyingi, lakini limenuna tu.
Aha. Limenuna.
Utafikiri limevaa gambuti za shetani linapokuja. Hata likija kwenye familia tu, tutoto tunakimbia mpaka kwenye uvungu. Nini? Lina pesa lakini halina amani, linavaa fesi ya shetani, linavaa sura ya shetani.
Naam. Ndio.
Hata likimbia tu kwenye familia, unaona tu kwanza, hata mama alikuwa anaongea ananyamaza.
Ananyamaza kimya.
Wewe kalale, anaanza kutuambia tutoto, wewe amina, kalale nini?
Kalale. Kalale. Kalale.
Uwezi ukaongea shetani yupo, uwezi ukaongea shetani yupo.
Ndio. Naam.
Na we mwanamke unakaa umetulia, linaanza ona kanya humo ndani, mbona mcheki? Tucheke na shetani. Una fedha lakini wewe ni shetani, tucheke na shetani. Na amani unaishiwa. Ndio maana mara nyingi nasema wakati siku Bwana ikitokea likafa nini? Lina fedha lakini hujawahi kuona wake za watajiri, litajiri likifa kama na mama kanajisambaza na kujisambaza. Wa, nini?
Ndio.
Shetani kafa.
Ndio.
Una fedha lakini hauna Mungu. Hapana amani kwa wabaya, hapana amani kwa wabaya.
Ndio. Naam.
Yuko mtu anafanya kazi anaingiza 5,000, lakini moyoni mwake ana amani.
Ndio.
Hata anapoenda nyumbani kama ameokoka anaimba, nina amani nyingi moyoni mwangu, amani ya Yehova Mungu.
Naam. Ndio.
Ai, nini? Ameokoka, ameokoka.
Ndio.
Huwa na cheo chochote, unaweza ukawa ni waziri, unaweza ukawa ni mbunge, una mali nyingi, una vyeti nyingi, lakini hauna amani.
Hauna amani.
Lakini kutakakuta kafanya kazi kako kana unakalipa 120,000 na ulivyo na roho mbaya, una fedha lakini unafanya kazi unalipa 120,000, ndio kana raha tu yao.
Ndio.
Mimi naenda kwenye maduka mengi, unakakuta kale kafanya kazi ndio kachangamfu. Ah, karibu mteja. Aise, karibu sana. Tunauza TV inchi 30, karibu sana.
Karibu sana.
Hii friji ni nzuri sana. Liangalia libosi lenye duka nini? Iko damu inalia mali za dhuluma.
Ndio.
Iko sauti inalia mali za dhuluma.
Naam.
Wako watoto wanateseka mali za dhuluma.
Ndio.
Wanalia mali za dhuluma. Na kuhakikishia, na kuhakikishia, na kuhakikishia, na kuhakikishia, hautawahi kupata amani.
Naam.
Hapana, amani kwa baya haipo.
Naam. Hamna.
Na Biblia ikisema imesema, ikisema imesema.
Imesema.
Wewe sema siamini Biblia, sema Mungu hayuko, ila tenda mabaya.
Ndio.
You remember me, utanikumbuka, utanikumbuka.
Ndio. Naam.
Heri kidogo, heri kidogo pamoja na kumcha Bwana, heri kidogo pamoja na kumcha Bwana.
Naam. Ndio. Na kumcha Bwana.
Ndio maana kuna mtu mwingine hapa amekopa hela za watu, lakini hataki kurudisha ili aonekane kijiweni.
Naam. Ehe. Esi.
Ana pema kubwa ya nyanya, anafanya biashara kubwa, lakini ni pesa za mkopo, ndugu yake hataki kumrudishia.
Naam.
Nataka nikwambie, hautawahi kupata amani ng'o. Ndio maana magonjwa yakatiki kwenye maisha yako. Kwa sababu gani? Linajipenda lenyewe, lilikopa lakini halijalipa. Ndio maana mateso na magonjwa yaishi. Rudisha fedha za watu, anza upya pamoja na Bwana. Anza upya pamoja na Bwana.
Ndio.
Uza mahindi hata matatu, unapeleka jiko la kuchomea mahindi, una mahindi matatu nini?
Ndio. Ehe.
Una mtaji wa 1,000, una mahindi matatu pa unachoma hapo. Unasema mtumishi, umeokoka siku hizi, nasikia unauza mahindi matatu tu kwa kinywa. Unasema hamna shida, mahindi matatu jumlisha Yesu, wewe ni bilionea.
Naam.
Nyanya mbili tatu jumlisha haki, utakuwa na amani.
Utakuwa na amani.
Ndio.
Utakuwa na amani. Na kukumbusha mwanadamu.
Ndio.
Unawaza nini juu ya Bwana?
Unawaza
Unawaza nini juu ya Bwana?
Ndio.
Unawaza nini juu ya Bwana?
Unawaza nini?
Unawaza nini juu ya Bwana? Yeye atakomesha yote. Alikomesha kwangu, alikomesha kwa kijana huyu, alikomesha kwa wengi. Ukimwaza Bwana, ukimwaza Bwana original, hakika atakomesha mateso yako. Bahati mbaya unawaza mafuta Mwamposa, unawaza tu manabii wa uongo, unawaza uganga wa kienyeji. Mimi nakukumbusha, waza juu ya Bwana. Mimi simwogopi Mwamposa, tapeli. Imeandikwa mpingeni shetani naye atakimbia. Mimi nampinga kwa lugha ya juu kwa sababu ni utapeli, ni wizi. Na wewe uliibiwa, ulipoenda kwenye mkutano wake uliibiwa.
Uliibiwa. Lazima.
Uliibiwa.
Uliibiwa.
Yaani ulivyoibiwa kwa mganga wa kienyeji na kwa Mwamposa uliibiwa hivyo hivyo.
Hivyo hivyo.
Ndio, hawana utofauti.
Uliibiwa hivyo hivyo.
Ndio.
Nakwambia mimi niliye mjumbe wa Bwana.
Ndio.
Nakwambia mimi niliye mjumbe wa Bwana. Waza juu ya Bwana.
Waza juu.
Waza juu ya Bwana.
Ndio.
Anasema hayo yote atayakomesha.
Na. Ndio.
Atayakomesha.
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 Ndio.
Atayakomesha.
Na.
Yalishashindikana kwa nani? Yeremia akajisahau kidogo. Bwana akamwambia niite, nami nitakuitika.
Niite. Ndio.
Tena nitakuonyesha mambo makubwa usiofanyaje?
Usiyoyajua.
Usiyoyajua.
Na.
Mwite Bwana. Mwite Bwana. Tumeimba hapa, sisi ni mali yako. Wewe ni mali ya Bwana. Biblia inasema roho zote ni mali ya Mungu.
Ndio.
Mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili.
Naam.
Hata wewe ni Mungu wako.
Ndio.
Nisaidia mimi, anaweza kukusaidia.
Naam.
Usiwaze bangi.
Ndio.
Usianze kuiba tu.
Naam.
Usiwaze kufanya umalaya tu.
Ndio.
Usiwaze pombe tu. Sasa hivi na jina lako limeshageuka. Wanakuita munyweso, wanakuita kapombe, wanakuita karevi, wanakuita choka mbaya.
Munyweso.
Ndio maana unakojoa mpaka mbele ya watoto wako.
I say.
Ila Yesu bado anakuita.
Naam.
Usiwaze pombe, usiwaze madawa ya kulevya, usiwaze bangi.
Naam. Naam.
Naweza kuwa umefikia kipindi ukasema, "Ah, bora niwe teja." Amna. Yesu bado anakuita.
Ndio.
Uliwaza vibaya tu, uliwaza kwenye elimu ndio maana iliharibika.
Ndio. Naam.
Uliwaza tu kwenye kuolewa ndio maana iliharibika. Uliwaza tu ndoa ndio maana imekuharibikia.
Naam.
Uliwaza tu pesa ndio maana imekuharibikia.
Ndio.
Uliwaza tu niwe na cheo kikubwa ndio maana imekuharibikia.
Naam. Ndio.
Uliwaza watoto wako tu ndio maana imekuharibikia.
Naam.
Habakuki anauliza, unawaza nini juu ya Bwana? Pamoja na kuwaza yote hayo, ila ulisahau Bwana.
Ndio.
Ulisahau Bwana.
Bwana.
Yeye ni mti wa uzima, kwake amshikae sana.
Sana.
Yeye ni mti wa uzima, kwake amshikae sana, kwake amshikae sana, kwake amshikae sana.
Ndio.
Na kukumbusha habari za ufalme wa Mungu.
Naam.
Na kukumbusha habari za ufalme wa Mungu.
Ndio.
Jali linalokulisha, unawaza nini juu ya Bwana?
Unawaza nini?
Unawaza nini juu ya Bwana? Unawaza nini juu ya Bwana?
Unawaza nini?
Unawaza nini mtumishi wa Mungu? Unawaza nini? Usiwaze mwenyewe, utawaza kujiua.
Naam.
Muwaze Bwana.
Ndio.
Utawaza kujinyonga tu.
Naam.
Utawaza kujinyonga.
Ndio.
Ndio maana sasa hivi.